Fungwa sijui kwenye kombe haimo. Unataka kuniambia shabiki wa Simba sasa hivi wako vizuri kiakili? Inabidi washabiki wa Simba watafuteni madaktari bingwa, waende wakatibu akili, wagonge kila sehemu. Gongongo, karibu mimi shabiki wa Simba waanze kwa shauri. Hamna mchezo. Wawape nini? Ushauri na saa madaktari bingwa. Hii sasa hivi washabiki wa Simba wameharibika kisaikolojia.
Hamna bwana, hamna bwana, hamna.
Angalia anavyoongea huyu. Sio hamna hamna.
Baba Rabiat.
Lakini leo ni kama vile maji ya shingo yamefika hapa Yanga.
Nani?
Nyie maji ya shingo yamewazidia leo.
Tumefanyaje? Sasa niwaambieni ukweli sasa natoboa siri. Kikosi cha Yanga tumekiambia kicheze chini ya kiwango, tusiwapige tano watakufa. Ndio maana tumecheza chini ya kiwango na subiri.
Huwezi kumpangia kocha wala mchezaji Baba Rabiat.
Na tukija kukutana nao mwakani tunaomba tuweke kikosi B. Simba imekuwa mbovu. Na nilikuwa nasema hivi, nilikuwa naiomba serikali au uongozi wa Simba, wakiona mchezaji yoyote, kwani mshabiki yoyote anaendesha daladala, ana bodaboda wa Simba, wamnyang'anye funguo kwa ajili ya maisha yake na kwa ajili ya abiria.
Unasemaje?
Na wanaendesha ndege maruani, wanaendesha ndege wanaitwaje?
Maruani.
Wasiendeshe ndege, wataua watu.
Maruani.
Sasa hivi Simba wote wameharibika kisaikolojia. Hiyo namshukuru sana Aziz Ki na nani huyu aliyofunga goli la pili, Gwede, wamenushuru kiungo changu cha kule kingekatwa.
Gwede. Kwanza kubali goli la nani? Goli la Fredi.
Nataka niongee ukweli. Simba nampa mechi hizi tatu zinazokuja, Dodoma Jiji na inayofuata. Simba akifunga zote, naomba Simba washabiki wa Simba wataponiona waje na asidi Tabata, wanimwagie asidi,
Kate shingo. Sema ukate shingo bwana.
Wewe.
wanimwagie asidi, na serikali ikifika pale siingilie.
Ukate shingo, sema ukate shingo.
Subiri basi, hakuna cha shingo.
Wacheni bana, hayo ni
Oya, Simba mbovu mpo.
Ama Simba mbovu.
La mwisho, la mwisho, namalizia hilo la mwisho, nasiongei tena.
Ahadi zako zikamiliki.
Hilo la mwisho. Simba mpaka iwe nzuri, Simba mpaka iwe nzuri, inabidi washabiki wa Simba waende Kariakoo pale kwenye ile jengo, wote waliokuwa Marekani wakaandamane, na wakiandamana na nguo nani uongozi hautasikiliza, wote watoe zote, wabaki kama waliozaliwa, waanze kusema hatukubali, hatukubali.
Tutakukata komwe. Tutakutoa komwe hili.
Uongozi ukiwa na mbona watu wote sasa hivi wako tupu, ndio uongozi utasajili timu ya Simba, sio timu yetu.
Hizo dharau.
Huyo ni ukweli.
Hizo dharau.
Sasa hivi Simba imekuwa mimi nahisi kama Saido na malaria yule, atakuwa Saido na malaria. Chama sasa hivi kaisha. Alafu tukija tukaangalia Kanuti kaisha.
Ila Baba Rabiat, kumbuka kuna jela.
Sio jela. Nataka niongelee kikosi cha Yanga.
Kumbuka kuna jela.
Ndugu mwandishi wa habari, Aziz Ki mmoja ni sawa na kikosi chote cha Simba. Aziz Ki huyu mmoja. Gwede ni sawa na wachezaji hao. Tuna kiongozi mmoja anaitwa Ali Kamwe. Akili moja ya Ali Kamwe ni sawa na viongozi wote wa Makoro. Hii ni moja. Tuna mwingine anaitwa Kindoki. Akili moja ya Kindoki ni sawa na washabiki 10,000 waliosoma kwenye degree ya Simba. Hiyo ni comedy kidogo. Simba msiposajili nitawabutua miaka 15. Hii hapa ni timu ya engineer. Engineer kosei. GSM tupo, GSM tupo, GSM Kabulele, Kabulele.
Hatupo. Hatupo. Hatupo.
Hey, hii ndio Yanga, tunatamba wana Yanga.
Hatupo.
Yo, yeah, so nini?
Tutakutoa komwe hilo.
Sasa la mwisho, washabiki wa Yanga, burudani zipo nyingi.
Mwakani tutakutoa komwe hilo. Tutakutoa komwe mwakani.
Burudani zipo nyingi. Kwa sasa hivi wakasikize Bongo Flava. Mbona Diamond anaimba vizuri, Harmonize anaimba vizuri. Harmonize mnajua nyimbo yake ambayo mnaenda mkafurahi. Niwaimbie kidogo. Hata mpenzi niliye naye nina imani ipo siku atanikimbia, mkafurahia huko.
Imba imba baba. Imba imba.
Simba mkiweka nyoyo mtakufa. Mbona Saida Karoli anajua kuimba?
Sasa hivi ipo nyumba Mario, hakuna matata.
Hakuna nini?
Hakuna matata.
Nani? Simba